Baba, ninakemea nguvu zote za giza, nguvu zote za giza katika mamlaka yote ya shetani katika za waganga katika jina la Yesu. Tunakemea nguvu zote za giza, tunachoma katika jina la Yesu. Hiyo dawa ya uganga, nguvu za uchawi, tunakemea katika jina la Yesu, tunachoma katika jina la Yesu, tunachoma.
Bush Production, home of Luhya.
Mke wangu. Mke wangu.
Nani?
Ni nini? Nini mbaya na wewe? Mbona unalala saa hii? Unalala saa hii masaa baada ya kulala. Shida yako ni nini? Hebu nitengenezee chakula huko nikule.
Chakula. Umeweka hapa unga.
Unasimamia nani? Nitafutie chakula, mimi nataka kula nitoke.
Hapa hakuna chakula. Kazi yako unapata pesa, mshahara unapata huko nje.
Tafadhali.
Wewe tuna mama ng'aa huko nje. Hmm?
Sasa shida yako ni nini? Mimi ndo nilikuleta hapo unipikie ama kunichunguza vile natembea huko nje?
Unapata pesa. Sikia nikwambie, pesa unapata, kazi yako ni kupata manamba huko nje, mamalaya huko nje.
Sasa sijui
Nimekuomba pesa ya sukari hujatoa. Pesa ya mboga hakuna, unga pia hakuna. Hapa hakuna chakula. Enda ukule huko nje.
nilioa nani huyu? Shida yako ni nini?
Mimi maid wako.
Mimi ndo nilikuleta hapa. Tena unaniuliza hapo mambo na mimi.
Na mimi si maid, sijakuja chakula hapa hakuna unga.
Mke wangu tafadhali.
Nimekuambia sitapika.
Au pigi?
Umenisikia? Umeniomba mimi si maid. Nilikuja hapa kusaidiana maisha, si kupikia na kuenda huko. Fuata manamba yako huko nje.
Oh, mtume.
Ah.
Kumbe huko.
Niko baba.
Ah, unasemaje baba?
Kidogo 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 kidogo.
Ah, nakwambia nilikuwa nakuja kutembelea.
Hey, my friend. Ah. Niambie za huko. Niambie, niambie.
Ah, huko nyumbani nimetoka lakini shida ni njaa.
Njaa.
Eh, nimekuja
Hey, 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 hey. Mimi nimekula nimeshiba.
unajua unanitu. Ah, baba, najua nitashiba pia mimi nitashiba.
Hey, mimi niko safi. Utashiba, utashiba usijali.
Basi twende tukunywe chai.
Hey, my friend. Ngoja kidogo niko na kashida.
Shida gani?
Nilikuwa nataka kukaa chini, nilikuwa nataka kuambia kitu fulani. Unaona, unacheki. Mimi huko nyumbani, wewe ni rafiki yangu, siwezi kosa kuambia kitu yenye inatendeka kwa nyumba yangu. Unajua mke wangu ananisumbua huko nyumbani. Sijui anasema nini, atasema mke ananisumbua mpaka nashangaa shida iko wapi.
Mke anakalia? Kwani anafanya nini?
Ananiambia ati mimi niko na malaya huko nje. Na wewe ndio rafiki yangu, ati malaya mimi niko nao.
Ah, baba. Vitu za siku hizi hizo vitu ndogo. Hizo vitu ndogo.
Na wala mimi sifanyi chochote.
Mimi kwangu.
Anasema simpatii mapenzi, ati hata sasa sijakula kitu. Lakini chakula iko nyumba.
Mimi kwangu hizo vitu nabomoa ba. Mimi hizo vitu mimi sitishiki lakini
Ala ya. Rafiki yangu, si uniambie kwa njia ya kuenda, ndio afadhali nikae na mke wangu.
hizo vitu ndogo lakini anakalia sana.
Aje, Amenikalia mpaka sasa siwezi sema kitu.
Niko na mtaalamu.
Niambie.
Kuna mtaalamu.
Mtaalamu yupi?
Kuna mtaalamu nakuambia baba.
Ah, unajua unaweza nisaidia. Ah, niambie
Ule jamaa atakusunda vitu hata nakuambia buda.
Ai, nitafurahi bwana, nilikuwa nataka hivyo. Mtaalamu yupi huyu?
Kuna mtaalamu we nataka nikupeleke huko.
Mtaalamu yupi? Yupi?
Kuna mtaalamu.
Wewe rafiki yangu, unajua huyo ni mtaalamu yupi?
Kuna mtaalamu baba.
Yupi?
Mganga. Ah, baba, unastukaje bwana? Unataka nitimue mbio baba.
Huko hapana, my friend yangu, huko hapana.
Ah, baba Ah.
Ai.
Unajua, acha nikwambie, eh?
Anaweza nisaidia shida zangu ama ni mtu mwenye ataanza shida?
Baba anakuambia ukifika pale.
Ah, lakini baba, roho yangu inakataa. Ah, inakataa kabisa.
Hapana, unajua nyinyi mnakimbilia vitu, kimbilia vitu za maana.
Inakataa, roho yangu inakataa kabisa.
Oh baba, acha sasa nikwambie.
Ai.
Ukifika hapo atakuwa atajua, anajua shida zako.
Hey. Manake naogopa. Hey.
Atafanya bibi atakuinamia baba.
Ah!
Ai, mimi juzi
Ule ni mtu ataleta. Ah, naweza furahi kabisa.
bibi hatata kuinamia, utakuwa na
Asante, asante. Ah, umenisaidia rafiki yangu. Sasa tutaenda lini ama napanga tuende lini huko?
Mimi anytime bora, lakini
Sawa. Wewe ni rafiki yangu. Tafadhali tunapofanya tufanye hizi vitu chini na usiambie mtu yeyote.
Yes, hiyo ni siri yetu.
Tafadhali usiambie mtu yeyote. Anakuomba.
Hiyo nakuambia.
Ni siri yetu. Alafu ikifanyika rafiki yangu, kazi utapata au utakuwa na shida yoyote.
Shida nasikia njaa. Sasa tunaenda leo. Leo si ndio?
Hii leo ngoja kwanza, ngoja.
Ah, baba.
Hii leo hapana, rafiki yangu, tafadhali mimi nakupenda, lakini hii leo hapana. Wacha tuende ke?
Ah, hii unataka kutatua maisha yako kweli?
Hapana, leo siendi, leo siendi. Nataka kutatua ndugu yangu.
Unataka kutatua maisha yako?
Nataka kutatua.
Sasa unangoja nini?
Ah, basi twende, twende, twende.
Na baba sikunywi hata chai.
Ai baba, utakunywa chai.
Sawa basi niamshe. Sawa sawa baba.
Hapa. Hodi. Hodi hapa.
Karibu, karibu rafiki yangu.
Uko mzima?
Niko mzima.
Uhali gani?
Umepotea. Mimi niko poa.
Mi niko, sikuoni ama siku.
Niko.
Hata kwa chama sikuoni, unaenda na mbona unaonekana kuna shida imekuandama.
Sasa sina mengi. Nitu hali ya nyumba hiyo iko na shida, ndoa.
Yenyewe inakwanga hivyo, ni kuvumilia mwenzangu.
Bwanangu siku hizi amebadilika wewe. Kidogo basi tuongee maji, tuongee mengi.
Asanti, asanti, asanti. Nisaidie maji.
Hoja kunywa.
Asante. Kwa chama tunaendelea salama, ni mbona tujakuona kwa muda, ndiposa nimekuja kukujulia hali nikikuuliza shida iko wapi.
Shida bwana. Unajua tu ndoa iko na shida wewe.
Yenyewe si uongo. Hii dunia ni kuvumiliana.
Bwanangu saizi bwanangu amebadilika. Nimwambia sina pesa ya kununua sukari, anasema mimi sina pesa.
Unataka kukula.
Unamwambia anataka unga, anasema hakuna, hana pesa. Pesa analipwa tu vizuri kwa salary month yake salary analipwa.
Na anafanya kazi.
Lakini anafanya ni makanika. Na huko Nairobi huko.
Yenyewe makanika inakuanga na pesa, lakini ni kumwombea tu Mungu amsaidie na kusaidia kupiganie.
Inafanya Kwa chama nitakuja hiyo next week.
Uko serious utakuja?
Nitamwambia akikubali kunipa pesa nitakuja. Basi hapo basi na shida tu sina sukari.
Nje tunaenda. Tukifika huko tutajua sasa cha kufanya.
Ni karibu, ni karibu ndugu yangu, rafiki yangu, nisaidie, nisaidie tafadhali.
Utaona tu. Tumefika tu. Tumetoka mbali, tumetoka mbali. Sasa sasa hivi tuko karibu.
Twende, twende, twende. Masaa ndio mbaya.
Sawa. Unasikia? Nakwambia huyu atakuhakikishia, nakuhakikishia huyo tumefika mahali patakatifu. Yes, hapo umenena.
Si ndio? Sawa. Twende.
Hapo nakupendeanga hapo. Unaniokoleanga.
Bibi yangu alikuwa amenisaidia sana.
Huyu tunaenda kukomesha. Hizo leo. Dawa yake inatuliza yake. Yeye hana bahati, ndio? Atasikia yako yote.
Shida yangu itaisha.
Yako yote.
Na nilikuwa nataka kitu kama hiyo. Tafadhali ndugu yangu nisaidie. Juu mimi naumia.
Wacha maneno mengi, umefika mahali.
Naumia. Naumia.
Pipiro kidayo iyo, oh kidayo iyo, pipiro kidayo iyo. Pipiro kidayo iyo, oh kidayo iyo. Hey, ngana mgongo, ngana mgongo. Ah. Mgongo na mgongo. Ay, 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 ay. Eh, na mgongo. Keti, keti. Ah. Ah. Yes, yes, yes. Ah, niwasaidiaje? Niwasaidiaje?
Sasa nilikuwa nasema hivi, huyu beshte yangu kwa shida,
Yes, yes, yes. Ah, shida gani?
shida ya mke.
Mke.
Mke anampigia kelele.
Mke anampiga kelele.
Anampigia kelele.
Tatizo rahisi hiyo. Tatizo rahisi. We bwana, mke anakusumbua. Anakusumbua kivipi? Anakusumbua kivipi? Zungumza. Zungumza.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Yes, yes.
Mke wangu ananisumbua.
Yes. Kivipi, kivipi?
Anataka kunipikia chakula, amenikalia kwa kichwa.
Ya.
Hata nahuzunika sana.
Ha ha ha. Tatizo rahisi hilo.
Nisaidie, nisaidie.
Hilo ni rahisi.
Nisaidie.
Kabla sijakusaidia, nitataka kitu kidogo kwako ndiposa nikusaidie. Umesikia? Pipiro kidayo iyo. Oh, kidayo iyo. Pipiro kidayo iyo. Tulia, tulia. Nataka kitu kidogo la kitu hiyo. Ah! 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 Mm. Ah, hilo tatizo rahisi. Tatizo rahisi. Sawa. Weka 1,000 wekele hapo. Sawa ndugu. Saidia kusaidia. Saidia kusaidia. Usiogope. Hapo umefika. Hapo umefika ndugu. Umesikia? Hapo umefika. Umefika. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yes, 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 yes. Yes. Tulia ndugu. Usiwe na wasiwasi. Mimi ndio mganga wa waganga. Ndio mganga wa waganga. Zungumza. Naongea na bubu. Naongea na bubu. Yes. Umefika ndugu. Pipiro kidayo iyo. Oh kidayo iyo. Pipiro kidayo iyo. Oh kidayo iyo. Iyo. Eh. Iyo. Eh. Iyo. Eh. Iyo. Iyo. Zungumza. Shika. Chukua. Chukua. Na hii dawa nakupa na masharti. Umesikia? Nataka nikupe na masharti. Zungumza.
Masharti.
Kwani mwenzako ni bubu?
Hapana, anaongea ni mwoga.
Hajui kuzungumza. Anaogopa nini? Kwani kuna kitu kibaya hapa?
Nashangaa umefika kwa daktari.
Ni sawa. Hiyo dawa ndio Ah, pipiro kidayo iyo. Oh kidayo iyo. Pipiro kidayo iyo. Hiyo dawa nataka nikupe na masharti. Naenda ukaweke kwa chakula ya mke wako na usithubutu kuweka mtu akikuona ama mtu yeyote asikuone, umesikia? Eh, hata mhubiri yeyote akuja kuuliza useme utatoka kwa Obongita ambaye ni mganga.
Ndio, ndio.
Sasa ondokeni. Eh, Obongita mganga mkubwa. Ondokeni, msiangalie nyuma. Eh. Haha. Walifika. Walifika. Toka enda. Wamefika.
Sababu kuna kashughuli niko nayo, inatakana niende huko nyumbani nione watoto wanaendelea aje, kwa maana nimewaacha late, wameenda shule, wamerudi labda si huko. Tutaonana siku ingine.
Kwa chama?
Kwa chama.
Sawa, nitakuja.
Umekaribishwa kwa chama, usiogope.
Asante.
Mkuja tunaye.
Asante.
Haya.
Bye. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Ndio unaingia saa hii? Unaingia saa hii?
Acha kunisumbua.
Nakuuliza unaingia saa hii umekuwa wapi? Unijibu umekuwa wapi?
Mke wangu, shida yako ni nini?
Sina shida, nataka unijibu umekuwa wapi? Hmm? Unaingia saa hii?
Mke wangu, huwezi niacha nitulie kwanza. Huwezi niacha nitulie.
Utulie nini? Umetoka wapi? Hmm? Tangu asubuhi uonekane kwa boma.
Sasa kama ulikataa kunipikia chakula kwa hii nyumba, ulikuwa unataka mimi nikae hapa njaa?
Ukiwa hapa njaa. Sasa ndio umeshiba penye umetoka umeshiba.
Mke wangu, tafadhali niwache.
Hmm? Nimekuzungua kitambo, nimepika chai nimekuwekea, chai yenyewe ishapoa. Nijibu, umetoka wapi saa hii?
Niache.
Siwezi kuacha.
Niwache tafadhali.
Mpaka uniambie penye umetoka. Umetoka kwa hii nyumba. Niambie. Hmm? Sinakuuliza mume wangu umetoka wapi? Unaongea na tububu hapo. Sio kaa hapo pumzikia hapo.
Rafiki yangu amenisaliti ile mbaya sana. Ai. Ai. Sasa imekuwa wazi, hakuna chenye rafiki yangu amenisaidia. Ai ai ai.
Karibu. Nani?
Mimi
Ingia.
habari yako?
Ingia, endeleaje na hali?
Poa, umepotea.
Ah, mimi niko karibu kiti.
Na umeboeka aje?
Ah, maisha.
Maisha gani?
Maisha ndoa.
Kivipi?
Ashindi hapa, halali hapa.
Aye?
Akitoka kazi anakuja tu vizuri. Anakwambia bibi yangu natoka. Na akitoka hivyo ndo ameshaenda. Hata kuachia pesa za kununua mboga usiku, hata kuachia pesa za kutumia, yeye ndo ameenda mpaka asubuhi. Na ukimuuliza ni kelele tu kwa nyumba kila siku.
He. Na huko nje penye anaenda ashakwambia anaenda wapi?
Haniambii. Yeye anaenda tu kivyake.
Wa wa wa.
Hanipigii simu, simu ndo hii, hanipigii.
Sasa tutamfanya aje? Kuna pasta anaweza kusaidia. Sijui kuna mahali naendanga kanisa.
Wapi huko?
Pia mimi nilikuwa tuna matatizo ya ndoa, kila siku tunagombana, tunagombana, lakini venye nilienda kwa pasta alinisaidia.
Sasa nani huyo?
Kuna pasta, kuna kanisa mahali fulani. Ukienda hapo pasta atakusaidia.
Naye bwanangu vinamuona hivi, anaweza kubali kule aende kanisani?
Sasa chenye utafanya, wewe umuongeleshe, utamuongelesha, tutaenda.
Bwanangu hawezi kubali. Yeye ni kichwa ngumu.
Najua tu we mshawishi tu polepole tu, jaribu tu kumuongelesha, atakubali.
Bwanangu hawezi kubali, ndio huyo anakuja. Acha ongee naye mwenyewe.
Sawa.
Kama atakubali ni sawa.
Mke wangu saidia maji.
Habari yako? Unatoka wapi?
Niko tu kwa hii nyumba nitoka kwa maji. Za huko?
Huko tuko tu salama. Nimesikia mnagombana gombana hapa na pale.
Nani amekwambia?
Lakini huyo bibi yako ndiye ameniambia kuna
Mke wangu. Yaani hata maneno ya hapa unapeleka nje. Shida yako ni nini?
Umenisinya.
Ah. Jaribu kumaintain tafadhali.
Umenisinya vizuri. Siwezi, nataka ubadilike mume wangu.
si mwanze makelele. Nilikuwa nataka tu tufanye kitu kimoja.
Huyu mke wangu amenichokesha. Wewe ndio rafiki yake. Jaribu kumuongelesha tafadhali. Huyu mke wangu na ananisumbua.
Hapana, nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja.
Eh?
Kama utakubali kubadilika, twende kwa kanisa, muombewe. Maybe mchungaji atawapia ushauri. Mkisha kaa na mchungaji akishawaambia hivi, maybe utabadilika.
Yeye ndio mwenye matatizo, si mimi.
Sawa, basi kama yeye ndio mwenye matatizo, wacha twende wote kwa pastor.
Haya.
Alafu awasaidie.
Sawa. Hamna shida.
Umekubali?
Mimi niko sawa. Shida niko na huyu.
Sawa.
Damu ya kabisa, nguvu za shetani zimeshindwa na
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Jesus, Jesus. Kemea hizo nguvu za giza katika jina la Yesu.
ni wewe Bwana, ni wewe,
Hiyo dawa ambayo imewekwa katika mkoba wako tunaikemea, tunaitoa yote nguvu,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
tunairudisha yote katika jina la Yesu. Toa hiyo dawa ambayo imebeba kwa mfuko, toa hiyo dawa tafadhali. Roho wa Mungu anaonyesha huko na kitu kibaya sana. Jesus.
ni wewe,
Baba, ninakemea nguvu zote za giza, nguvu zote za giza katika mamlaka yote ya shetani katika
ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Hey, hey. Hey. Hey, hey.
za waganga katika jina la Yesu tunakemea nguvu zote za giza, tunachoma katika jina la Yesu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Hiyo dawa ya uganga, nguvu za uchawi tunakemea katika jina la Yesu, tunachoma katika jina la Yesu, tunachoma.
Jesus, wewe ni Mungu wa mamlaka, unastahili sifa na utukufu.
Asante Yesu.
Umesema katika neno lako kwamba wanaokukaribia utawapa uzima. Siku ya leo ndugu amekuja mbele zako. Baba Mungu, ninaalika nguvu zako uweze kumshika siku ya leo, uweze kumfunga siku ya leo.
Yes, yes, yes.
Tunaomba kwamba nguvu zote za giza ambazo zimeinuka katika maisha yake katika jina la Yesu.
Shindwe, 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 shindwe.
Barikiwa, umebarikiwa. Simama kwa kiti chako tafadhali.
Asante.
Yeah.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Naomba tulie kidogo. Tulie kidogo. Ndugu yangu, tuambie jambo.
Nimejikuta tu hapa, sijui shida ni nini.
Yes. Hallelujah.
Ningependa mniambie hapa ni wapi.
Yeah. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ulisema kwamba utabomoa kila aina ya msingi. Ulisema kwamba utabomoa kila aina ya nguvu za giza. Ulisema kwamba yoyote ambaye atakimbilia kwako utampa uzima. Siku ya leo tumekubali ya kwamba wewe ni Mungu. Tunaomba kwamba Mungu wetu ukaweza kumfungua siku ya leo. Nguvu zote za giza ukamfungue siku ya leo.
Fungua. Fungua!
Mapepo tunakemea zote katika jina la Yesu.
Fungua!
Nguvu zote tunakemea katika jina la Yesu. Tunachoma kila aina ya dawa katika jina la Yesu.
Choma!
Katika jina la Yesu.
Choma!
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Choma!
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 Katika jina la Yesu.
Choma! Choma!
Katika jina la Yesu.
Choma!
Ndugu yangu, naomba usaidie, saidie, saidie kwa mtu. Roho wa Mungu ananiambia.
Asante. Asante.
Asante. Naomba utulie kidogo. Jina lako?
Nilikuwa Mr. OBONGITA.
Kristo Bwana. Yesu anakupenda sana na siku ya leo ameamua kukukomboa.
Yes, yes. Nimeshukuru. Ya, nimeshukuru.
Umekubali kumpokea?
Nimekubali pastor.
Umekubali.
Ya, nimeokoka hata niko na wimbo naweza nikawaimbia.
Na tungeomba kwamba umkubali Kristo kwanza ili aweze kufungua uweze kuhesabiwa kuwa mtoto wake. Ningependa kurudia ombi moja ili Mungu wetu aweze kukupokea akuweka katika kitabu chake cha wateule.
Ndio Baba.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimekupokea siku ya leo, nimeachana na dhambi siku ya leo, nimeachana na uganga siku ya leo, nimetambua kwamba wewe ndio Mungu, nitakutegemea siku zote na nitaishi katika maisha yako ya kutukuza, nitajua kwamba wewe ni Mungu.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimekupokea siku ya leo. Nimewachana na dhambi siku ya leo. Nimeachana na uganga siku ya leo. Nimetambua wewe ndio Mungu. Nitakutegemea siku zote. Nitaishi katika maisha yako. Nitajua ndio Mungu.
Asante, amini na tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mpendwa huyu amekuja mbele zako, amekubali ya kwamba atakuwa mtumishi wako, amebadilika, na siku ya leo tunatangaza uhuru wake.
Ndio Baba.
Tunaomba kwamba ukambariki, ukamuinue, ukambadilishe, ukamuoshe kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Baba.
Tunaamini kwamba kuanzia leo atakuwa kiumbe kipya na atatembea kuhubiri neno lako. Wacha Mungu wetu uinuliwe katika maisha yake, na katika jina takatifu la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Mungu bariki sana.
Shindano ya Yesu nimedungwa shindano, sasa nimepona. Shindano ya Yesu nimedungwa shindano, sasa nimepona. Kwa shindano, shindano ya Yesu nimedungwa shindano,